Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha London Darsa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alituwezesha tukaja tukaonana live na wasimamizi wa kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu awabarikie. Ile dhana alikuwa tukiwadhania ule uzuri na ule ubora na kule kupenda kheri, tumeiona iko zaidi ya maelezo, mko zaidi ya maelezo. Mwenyezi Mungu atawapa thabati insha Allahu Taala, muendeleze katika kuyasimamia mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapambia mambo yenu, na kila anayesimamia kheri kwa kila sehemu, kwa kila mahala, Mwenyezi Mungu awape mazuri na awaepushie mabaya na awapambie mambo yenu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Kadhalika waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezokosana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu ni kuzungumzia, tulifika kuielezea kwamba ni sunna baada ya rukuu ya rakaa ya pili katika swala ya asubuhi kusoma kunuti. Tukaipita ile kunut na tukaeleza ni nini maana ya kunut, lakini hatukueleza hii dua ina maana gani. Ni uzuri ukijua unachokiomba. Na sisi tatizo saa ingine mtu huinua mikono akaomba, ikawa hatuelewi huomba nini, hutuapiza au hutuombea mazuri au hutuombea mabaya. Haya ni maneno, dua yoyote iliyotoka katika mdomo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiyo ala al-itlaqi, hakuna dua bora wala dua nzuri kama dua kama hiyo. Hii ni dua alikiomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma hdini fi man hadaita, kwa maana Allahumma, ila ukiwa waomba katika mkusanyiko wa watu wengi utasema Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'taita wa qina sharra ma qadaita. Lakini haya maneno yana maana gani? Dua hii kama alivyoipokea sahaba mtukufu Anas bin Malik. Anas bin Malik ni sahaba aloletwa na mamake ili amtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni kijana. Na sunna kama hii ilikuweko, wazazi zamani walikuwa wakitukua watoto wao wakiwapelekea mashehe wale wacha Mungu ili yule kijana amtumikie apate makuzi mazuri, apate kupewa kila elimu iliyokuwa bora na mafanikio yaliyokuwa bora. Anas bin Malik ayesimulia kwamba hadithi kama hii, yeye asema mazala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaknutu fil fajri hatta faraka dunya. Ilikuwa ni kawaida, mazala Manake hakuwata Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana lam yazal, hakuwata akileta kunuti katika swala alfajiri mpaka alipoondoka duniani. Kunuti yenyewe ilikuwa ni Allahumma hdina fi man hadaita, au Allahumma hdini, e Mola niongoze mimi. Na angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa tayari ashaongozwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonesha ikiwa kuna kitu muhimu mtu ajiombee ni kujiombea uongofu. Mungu akuongoze katika njia, akuoneshe kheri ni ipi na akuwafikie uifuate, shari ni ipi na akuwafikie uiepuke, mazuri ni yapi akuwafikie ujipambe nayo, mabaya ni yapi akuwafikie ujiepushe nayo. Allahumma, e Mola, nijulishe mimi, niongoze mimi uongofu ambao kwamba musilatan lilmaqsudi, utanifikisha katika yale malengo. Fi man hadaita, kwa wale ambao kwamba wewe umewaongoza. Wewe kuna watu umewaongoza, na mimi naomba hao katika hao ulioongoza na mimi uniongoze. Na hapa kuna nukta latifa, kuna nukta muhimu sana nataka niielezee. Uongofu kuna aina mbili. Kuna uongofu hidayatu tawfiqi, kuwafikiwa katika uongofu. Kuna na hidayatu dilala au dalala, uongofu katika kuwajulisha watu namna kuwaongoza. Manake kuna aya mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya kama hizi. Aya moja Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza mtakaye, kwa maana hidayatu tawfiq, yani hakuna anayeafikia katika kuongokewa ila ni Mwenyezi Mungu ndio kazi yake kumwafikia, huyu aongoke, huyu asiongoke. Aya nyingine akamwambia wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, wewe waongoza. Sasa vipi huku amwambia huongozi na huku wewe waongoza? Manake wewe kazi yako ni kuongoza na kazi yangu ni kutia taufiki katika kile unachokiongoza. Kwa hiyo hidayatu tawfiq hakuna mwenye nayo ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hidayatu dilala sote twaweza tutakapokusimama na tukamtegemea yeye Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hutuafikia katika hidayatu dilala. Na ndio ukamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomtuma Saidina Ali kwenda Khaibar, kama sikukosea mwaka wa 7, kama sikukosea, alimwambia innaka la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, Mungu akiongoza kupitia wewe. Na hapa utaona kwamba kazi ya kuongoza ni Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Mtume akanasibisha sababu ya kuongoza kupitia Saidina Ali. Ajabu sisi tukubali kwamba mtu aweza kuwa ni sababu ya kuongoka, kuongoza, na kazi ya kuongoza ni Mwenyezi Mungu. Wallahu yahdi man yasha, Mungu ndo anayemuongoza, lakini yaweza kuwa huyu ni sababu. Lakini akisikia mtu hawezi, kwa nini haiwezekani ikawa mtu atataka istighatha kupitia kuokolewa? Kuokolewa haiwezekani kwa kupitia, kuongoza yawezekana kwa kupitia. Hakuna atakayekupinga. Hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia Sayyidina Ali, ya Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan, la an yahdiya Allahu bika, yani kwa sababu yako wewe. Na sisi twajua sababu haimaanishi kwamba kile kitu ni cha huyu. Ni kama Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, wasta'inu bisabri wassala. Isti'ana ni kwa hakuna, haifai kutaka msaada, idha sta'anta fasta'in billah. Lakini Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe asema wasta'inu bisabri, takeni msaada kwa sababu ya subra, kwa sababu ya swala. Kwa nini ikiwa subra yaweza kuwa ni isti'ana katika mambo Mwenyezi Mungu ametaka, na istighatha iwe ni sababu, sio yeye, lakini kwa sababu ya huyu.
Iwe haifai. Ni kutoelewa, ni kutofahamu nususi na malengo ya hizi aya zimekuja au hadithi kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahumma hdina, e Mola, Allahumma hdini, e Mola niongoze mimi. Aomba kuongozwa na yeye, hakuna aloongozwa akaongoka kwa namna apenda Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati alipowakusanya maswahaba akawaambia, alam takun dhullalan fahadakumullahu bi, nyie mlikuwa hamkupotea kwa ajili yangu mimi tu Mwenyezi Mungu akawaongoza. Hamkuwa nyinyi ni watu mwapigana kwa ajili yangu mimi, Mwenyezi Mungu akawakusanya mkawa kitu kimoja. Hamkuwa maskini, Mwenyezi Mungu akawafungulia riziki, akawafungulia milango ya kheri. Semeni. Lakini wewe bwana umetolewa na jamaa zako, sisi tukakupokea. Mtume akiwaambia maswahaba, haswa watu wa Madina wale wakimwambia bal minnatu lillahi wa lirasulihi, sisi hatuwezi kusema lolote, hatukufanya lolote, zema zote zatokamana kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shahidi katika haya maneno, alam takun dhullalan fahadakumullahu bi, kwamba Mwenyezi Mungu hii ni hidaya huijalia ikapitia ikawa ni ukaipata kwa kupitia sababu ya mtu, sababu ya kitu. Kuna watu wameongoka kupitia sababu ya kitu aina yoyote, lakini hidayatu tawfiqi haiwezekani kupatikana ila kwa Mwenyezi Mungu. Ama hidayatu dilala, kuweza kumuonesha mtu uongofu, kumfundisha mtu uongofu, kumwelezea mtu namna ya kuongoka, hii yaweza kupatikana kwa yoyote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba Allahumma hdini fi man hadaita, yani ma'a man hadaita, waafini, uniafu mimi na mitihani, uniepushie mimi mitihani ya dunia na akhera. Fi man afaita, kwa wale ambao kwamba umewaafu ukawaondolea mitihani ya dunia na akhera. Lakini ni mitihani gani ya dunia mtu atakaafiwe nayo? Umaskini. Wanazuoni wa tasawuf watuambia umaskini si aibu, ila ikiwa ule maskini atakuwa na kibri kwa maskini wenzake, hapo sasa umaskini ni aibu. Lakini mtu kuwa maskini si aibu. Lakini tatizo, wewe ni maskini na una na kibri, na hawa ni katika wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwaingiza motoni, ni ailun mustakbirun, maskini mwenye kibri. Waswahili muita maskini jeuri. We maskini una ujeuri mbapi na wapi? Haikuwekelea ujeuri hata kwa asokuwa maskini, ama maskini ni zaidi. Sasa mitihani ya dunia ni kila jambo litakalo kushughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au na jambo la Mwenyezi Mungu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Watoto watakaokuwa ni sababu wewe usiwe huna nafasi ya kusikiliza madarasa, huna nafasi ya kumjua Mola wako, huna nafasi ya kumtaja Mola wako, huna nafasi ya kujiweka karibu na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsoma mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupenda khairi. Hono ni mtihani. Na ndio aya nyingine akatwambia, innama amwalukum wa auladukum fitnatun fahdharu, baadhi ya mali yenu, baadhi ya watoto wenu ni fitna. Yani ikiwa wale watoto itakuwa ni sababu ya wewe kutokuwa karibu na Mola wako, ya wewe kutopenda dini yako, ya wewe kutoheshimu Uislamu wako, ya wewe kutojifakhiri na dini ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni fitna. Sasa mitihani, Mungu akuafu na mitihani ni kila jambo ambalo kwamba litakushughulisha au ni shughuli au ni kazi ambayo kwamba haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni matendo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio mitihani. Mwambie ya Rabb, niepushie mitihani, uniafu na mitihani, mitihani ambayo kwamba itakuwa sipati thawabu ndani yake, haina khairi ndani yake, sitoifurahikia ndani yake. Ama mtihani, ikiwa mtihani kama ule utakuwa ni sababu wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, utakuwa ni sababu wa kupata radhi za Mwenyezi Mungu, hono hufai kuita ni mtihani, hiyo yafaa kuita ni opportunity. Sasa waafini fi man afaita, uniafu na mitihani ya duniani na akhera. Mitihani ya akhera ni kuwa wewe utaondoka umemdhulumu huyu, umemtukana huyu, umemvundia heshima huyu, na pangine ulikuwa waswali sana, wafunga sana, watoa darasa sana, wasaidia sana, umejenga misikiti, umejenga nyumba za mayatima, umejenga madrasa, lakini ulimdhulumu huyu, ukamkosea huyu, ukampokonya huyu, ukamnyanyasa huyu, ukamtukana huyu. Hii ndio mitihani. Umekuja na ibada nyingi, una hija, una umra kila mwaka, lakini zote zagawanywa. Au kwa lugha nyingine, mitihani ya akhera ni kwa wewe ulifanya taa hapa, lakini mwendani wako alifanya masia, wewe ukawa msengenya ule afanyao masia, ule mlevi, ule mzinifu, ule basha, ule khanithi, ule malaya. Kila ibada uifanyao thawabu za muendea yeye. Wewe wafanya ibada wewe, lakini thawabu zamfikia yeye, au yale madhambi yafanyayo ya kufikia wewe kwa kumsengenya. Subhanallah, hii ni mitihani ya akhera. Wewe wajihisabu una dhikrullah, una sala ala rasulillah, una dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana, wamtaja sana Mwenyezi Mungu, wasoma sana Qur'ani, watoa sadaka, wenda umra, wafanya hija, wasaidia wagonjwa, wasaidia familia, lakini kisha wasengenya watu, yote henda kwa wale unaowasengenya. Hunu ni mtihani. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, mwamjua yule mtu alofilisika? Masahaba akamwambia ni yule ambaye hana mali. Akamwambia la, muflisi ni mtu ana swala nyingi, ana zaka nyingi, ana sadaka nyingi, ana hija nyingi, ana umra nyingi, ana kheri nyingi, lakini siku ya kiyama atakuja na amemtukana huyu, amemnyanyasa huyu, amemdhulumu huyu, amemvundia heshima huyu, amemsengenya huyu. Zitukuliwe thawabu zake zote zigawanyiwe wale aliowakosea. Bado makosa yako yatukuliwe, madhambi ya wale ulikuwa ukiwasengenya yarudishwe kwako. Subhanallah. Yani mtu amelewa, dhambi uzibebe wewe siku ya Kiyama. Tahadhari kumsengenya mtu, tahadhari kumvundia mtu heshima, tahadhari kumfedhehi mwenzako. Henda ukamfedhehi mwenzako, yeye akatubia kwa lile kosa la kufedhehewa, wewe ukasahau, ukaona ladha ya kumfedhehi, ikawa ndiyo sababu ya kuingia motoni, na yeye akaingia peponi kwa ajili ya wewe umemfedhehi. Watawallani fi man tawallaita au watawallana fi man tawallaita, unisimamie mambo yangu, penda mambo yako yasimamie Mwenyezi Mungu. Ai, au kwa maana watawallani nikurubishe kwako wewe, fi man tawallaita, kwa wale uliowakurubisha, au uninusuru pamoja na wale uliowanusuru wewe. Na mwenye mambo yake yakitawaliwa na Mwenyezi Mungu, hoyo hapotei, hoyo haharibikiwi, hoyo hafeli. Mtawalishe Mwenyezi Mungu mambo yako. Leo duniani utamwona mtu katika mambo ya kidunia ukwambia mimi nimeukacha, au ule bwana uko na fulani, ule uko na kiongozi fulani. Je, alokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wenyewe watuambia man kana Allahu ma'a faman alayhi, mtu aliyokuwa na Mungu nani aweza kumwendea kinyume? Nani aweza kumuingilia mtu kama huyu? Nani aweza kumnyanyasa mtu kama huyu? Pangine aweza kusema mbona shekhe fulani au wali fulani alipigwa mapanga.
Wataka ujue ukitawaliwa mambo yako na Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna awezao kukupoteza akakufanyisha jambo la madhambi. Kuuawa haimaanishi Mungu hakukusimamia, yamaanisha Mungu kuna daraja nyingine huwezi kuzipata, ila huwezi kuwa shahidi ikiwa hutouawa. Huwezi kuwa shahidi wa kuuawa ila kwa kuuawa. Kuna daraja nyingine huzipati ila kwa kuvundiwa heshima, uangalie ile subra yako. Kuna daraja nyingine huzipati ila kwa kusingiziwa. Sasa haimaanishi kuwa walii wa Mwenyezi Mungu hasingiziwi, haimaanishi walii wa Mwenyezi Mungu hatukanwi, lakini yamaanisha walii wa Mwenyezi Mungu hafanyishwi dhambi. Huwezi kumfanyisha dhambi. Kila alifanyalo liko katika miiyaru shari, liko katika kipimo cha sharia. Hawezi kumvundia mtu heshima, kumtaja mtu kwa mabaya, haswa hadharani, haiwezekani. Utakuta hata akiulizwa kuhusu asema, ikiwa mimi nitaingia peponi kabla yake yeye, mimi ni bora kushinda yeye, lakini ikiwa yeye ataingia peponi kabla yangu mimi, yeye ni bora kushinda mimi, kwa sababu hatujui, sijui ana siri gani, ana fungamano gani baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndo wanakuwa na adab wale watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawawahukumu watu, la yataalu ala Allah, hawaingilii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyima motoni wale hawaingii peponi, la, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatufai kuingilia. Wewe tarajia hasa insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu hatujui ana siri gani, fungamano gani baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa pangine mimi nikaingia peponi kwa shufaa yake. Hivi ndivyo walivyokuwa waja wema. Kwa hiyo Mungu akikutawalia mambo yako utakuwa na heshima na waja wake. Wamuomba Mwenyezi Mungu, watawallani fi man tawallaita, unikurubishe, uninusuru. Wabarik li au wabarik lana fima a'taita, utubarikie, ututilie baraka katika kila ukipacho, kila ulotupa, baraka katika wakati, baraka katika umri, baraka katika mali, baraka katika watoto. Pangine nigusie hapa, ni nini maana ya kubarikiwa? Kubarikiwa si maana kuwa ni chingi, lakini kile ulonacho umekifanyia kazi itakiwao. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambiaje, khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, ni mwenye kuwa na umri lakini umri ule mrefu una matendo mengi mema. Yani lau ukitaka kuyagawanya yale mema aliyofanya kwa umri wake ya kushinda. Yani ni kitu kwa lugha ya kisiku hizi la yusaddiquhu al-aql, unbelievable. Huwezi huamini, huwezi mtu huyu mambo yote haya akafanya yeye. Kuna watu ukielezewa kazi aliyoifanya na umri alioishi utashangaa. Walikuwa na teknolojia gani? La, teknolojia waliokuwa nayo ni moja tu, wabarik lana fima ataita, ukitupa umri tutilie baraka, ukitupa wakati tutilie baraka katika wakati kama huo, ukitupa watoto wajalie watoto kama hao wawe na baraka, kwa maana wawe ni wenye kutumikia khairi, wenye kueneza khairi, wenye kusambaza khairi, wawe ni miftaha lilkhairi mighlaqan lishari. Na ndio ukaona hata nabii min anbiya illa alisemaje, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, amenijalia mimi ni mubaraka. Hakuna kitu muhimu kama kumuomba Mwenyezi Mungu baraka. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiomba kila siku, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Kila siku alikiomba dua hii asubuhi. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm, mimi naomba khairi ya hii siku, fathahu, ufunguzi katika masala ya katika taa, wa nurahu, mwangaza katika khairi, wa barakatahu, na baraka ya hii siku, Kufanya yatakiwao, kuyaepuka yasotakiwa. Wahuda, uongofu wa hii siku. Kila siku Mtume akiomba baraka ya kila siku. Hakuna Saturday, hakuna Friday. Kila siku Mtume alikiomba. Kwa hiyo pale umsikia hapo mtu asema Juma Mubaraka, manake Juma ilokithiri baraka. Yani ilokithiri swala za Mtume, ilokithiri taa, ilokithiri Qur'ani, ilokithiri khairi, ilokithiri mazuri, ndio kuomba baraka. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoisifu mvua akasema wa anzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Maji ya mvua ni maji yenye baraka, na Alkaaba ikaitwa bibakkata mubaraka. Sasa ndipo ukaona pale kwa maji yale yakishuka Maka kukinyesha mvua, kuna mizabu ile, watu hupigania yale maji. Kwa nini? Kwa sababu maji ya mvua yenyewe yamesifiwa ni baraka, na Alkaaba ni baraka, zimepambana barakataini, baraka mbili. Sijui mtu akaenda kutabaruku na maji yale, mwambie haifai. Mungu ameyasifu maji ya mvua ni baraka, ameisifu Alkaaba ni baraka. Sasa zimepambana baraka mbili, tufanye nini? Kwa hiyo baraka ni kitu muhimu sana, na ndio ukaona twatakiwa mtu hata akioa mwambie barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma fi khairi. Na hata katika dua ya katika kunwa useme wabarik lana fihi, tubarikie katika hicho tunachokunwa. Kwa Mtume swalla sallam akinwa maziwa akiomba baraka katika ile maziwa. Kwa hiyo kila kitu tatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akubarikie katika kitu kama kile. Wabarik lana fima ataita, kila ulionipa mimi kitilie baraka, kiwe ni chenye kubarikiwa. Nibarikiwe na hichi, nibarikiwe katika afya, nibarikiwe katika akili, nibarikiwe katika mazungumzo, nibarikiwe katika mali, nibarikiwe katika dhuria, nibarikiwe katika marafiki. Utakapokupata kitu kikawa na baraka ndani yake, basi kitu kama hicho hakitokuwa na mitihani wala zogo ndani yake. Waqini sharra ma qadaita. Katika dua alikuwa akiomba Mtume swalla sallam ni kumuomba Mwenyezi Mungu amuepushie shari ile aliyoihukumu, imma alqadha au almaqdhi. Makusudiwa ni hifadhi mimi katika kila mambo ambayo kwamba yataratabu ala alqadha, yatafungamana na qadha ulioihukumu. Ukinihukumia jambo linifikie, au almaqdhiyu min asharri alladhi huwa kasbi, au lilohukumiwa katika shari ambayo kwamba ni tumo langu, uniepushe. Nikifikiwa na jambo niweze kusubiri, nisibabaike. Waqini sharra ma qadait, uniepushe mimi shari ulionihukumu. Qadha al-irada al-azaliya ni matakwa ya Mwenyezi Mungu yako kitambo, yaliandalini yako kabla haijaanda hiyo lini. Qadha ziko mbili. Qadha, kuna qadha mubram na qadha muallaq. Qadha mubram ni jambo Mwenyezi Mungu ameshalipitisha, la yubaddalu alqawlu ladayya. Qadha muallaq ni jambo litakufikia ikiwa hukufanya jambo fulani. Mathalan, ukiwa utatoka nyumbani kwako hutosoma dua, basi utapatwa na upepo mbaya, utapatwa na jini, utapatwa na... Lakini ilikuwa ikupate lao si ile dua, ilikuwa ikupate lao si ile sadaka.
Na ndio kaona Mtume swalla sallam atuambia la yaruddu alqada'u illa dua, hairudishi qadha illa dua. Kuna qadha na almaqdhi. Qadha ni iradatullah, ni kule kutaka Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka kitambo, kuanzia lini? Kuanzia hakuna hiyo lini. Maqdhi ni alladhi ta'allaqat iradatullah bi, ni kile kilopangwa sasa, kile chaitwa maqdhi, kilohukumiwa. Kwa hiyo mtu hawezi kukiepusha kile ambacho kwamba Mungu tayari amekisha kukihukumu kikufikie na ni mubram, huwezi, lazima kikupate. Na ndio kaona baadhi ya wanazuoni walikiomba Allahumma inna la nas'aluka radda alqadha bal nas'aluka lutfa fihi, sisi hatukuombi uirudishe hiyo qadha, sababu umeshahukumu, lakini tufanyie upole, na ni lazima turidhie kwa ile qadha itakayokufikia mutlaqan, kwa sababu huku kuridhia ndio uzuri bikulli hali. Ama lile ulohukumiwa likakufikia, likiwa ni wajiban au manduban, likiwa ni jambo la wajib au limandub, kufiliwa ni lazima utafiliwa, au ni jambo la mandub, wajaba ridha bihi, ni lazima tuliridhie. Ikiwa ni kama ni jambo mubah, wataka ridhia, hutaki usiridhia. Ubiha ridha bihi, imeruhusiwa, ni mubaha kuridhia, sio ni khiari, ni mubaha, yafaa kuliridhia. Ama ikiwa ni haramu au makruhan, ni haramu kuliridhia. Tafanya hiye bwana, ndio Mungu ameniandikia niwe mlevi, Mungu ameniandikia kuwa khanithi, Mungu ameniandikia kuwa malaya, Mungu ameniandikia la, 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 haifai. Ama ikiwa ni katika mambo ambayo kwamba min mulaimati nufus, ni mambo yawiana yaoweana na kitabia na maumbile, kama uzima, ugonjwa, sunna kuridhia. Mungu amekuonda, umepata maradhi fulani, kuridhia, fanya nini sasa? Lakini haifai kuridhia haramu. Fanya nini? Mungu ameshaniandikia mimi kuwa mlevi, mimi wala yardha liibadihi alkufra. Ni wewe umejichagulia, Mungu hakukuridhia wewe uwe hivyo, ni wewe umejichagulia. Fa innaka, na hapa kabla sijaendelea hapa tumemaliza dua, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina sharra ma qadait. Hapa kuna mambo mawili nataka niyaeleze. Jambo la kwanza ni sunna imamu akileta hii, maamuma aseme amin mpaka waqina sharra ma qadait. Pili ni sunna imamu asiengeze kitu, sio neno Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana alkhaira. Usiengeze khair, si makosa, lakini si uzuri, si adab, kutunga adab na nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. Waqina wasrif anna birahmatika, wasrif anna birahmatika haiko katika nasi. Uzuri ataadubu bin nasi hapa. Waqina sharra ma qadait, amin. Ukifika hapa imemalizika dua. Kisha kuna thanaa. Thanaa ni nini? Kumsifu Mwenyezi Mungu. Haya yatakaokuja mbele si dua. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, utasikia watu amin. Hii si dua. Innahu la yadhillu man walait, amin. Hii si dua, hii yaitwa thanaa. Sasa yuwamsifu Mwenyezi Mungu. Na hapo utakuta vitabu vote vya fiqihi vaelezea katika madhhabi ya Imam Shafi, wayushariku lmamumu limama fi thana, maamuma na imamu watashirikiana katika hii thana, yani fa innaka taqdi, na maamuma pia watasema fa innaka taqdi wala yuqda alayka. Lakini kwa kuwa imamu huleta kwa siri na sijui kwamba kuna nasi ataleta kwa siri, la, Vile vile Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait. Usipunguze dua imamu, nenda na mwendo kasi onono. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Vile vile usipunguze sauti ili maamuma wapate kusikia nayo kisomwacho nini, wakizoee na wao wapate kukisoma. Sijui baadhi ya maimamu pia pengine hawaipati hii thana, lakini hakuna kitabu kimeeleza ni sunna imamu alete kwa siri hini, huleta tu hukuma kwetu, lakini hatakiwi iletwe kwa siri. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam amwambia Mwenyezi Mungu, fa innaka, hakika yako wewe, takhli wa hukumu, wewe ndio unayehukumu waja wote, wewe wako chini ya hukumu yako, viumbe wote wako chini ya hukumu yako. Wala yuqla alayka, hakuna hata mmoja awezao kuingilia katika hukumu yako au kukuhukumu wewe, kwa nini ukafanya kadhaa. Hakuna. Hata akasema amesema tu, lakini hawezi kumuingilia, wala la muaqiba lihukumihi, hakuna weza kuingilia ile hukumu yake wala kuibadilisha hukumu yake. Wa innahu, na hakika na hali hakika amri na shani, la yadhillu, hadhaliliki, hawi dhalili, man walaita, ulomtawalisha wewe, yani ulomchagua wewe, achaguliwao na Mungu hadhaliliki, hata mkataka kumdhalilisha hadhaliliki. Lakini ni nini makusudio ya kudhalilika hapa? Je, hashikwi na njaa? Hushikwa. Halali nje? Huweza kalala nje. Yani mja aweza kuwa Mwenyezi Mungu amemtawalia mambo yake na amemchagua, lakini hana pakula, hana pakulala. Kukosa kula na kukosa kulala haimaanishi ni mtu hana kima mbele ya Mwenyezi Mungu. Ruba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, henda mtu akawa ash'atha sha'tha, yani hana pakula, ana mavumbi, nyezi zimekorotana, asmel anuka, madfu'un bil abwabi, akisimama milangoni husutwa, hufukuzwa. Lakini lau aksama ala Allahi la barahu, lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi leo itafanyika jambo fulani, wallahi kutatokea kitu fulani, la barahu, Mungu hukitendesha kazi kile kiapo chake, yani hukipitisha kile kiapo chake. Kwa hiyo maana la yadhillu, hadhaliliki, manake hawi mnyonge ila kwa jambo la Mwenyezi Mungu, hasikitiki ila kukosa nafasi ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hakosi raha ila kwa jambo ambalo kwamba lamridhisha Mwenyezi Mungu akiwa amelikosa. Haimaanishi mtu kuwa aweza kufanya atakalo ni kwamba Mwenyezi Mungu amempenda, la. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, Mwenyezi Mungu humpa dunia kwa mpendaye na asompenda. Walakin la yu'ti al-akhira illa liman yuhibbu, akhira hampi la mpendaye. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa wapendao, atupe kile alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu ni kupata radhi zake, na akikuridhia Mwenyezi Mungu hukujalia wewe ukaridhia aliyokuridhia yeye, hulalamiki kwa alokupangilia yeye, na hakuna kikuangaishao wala kikubabaishao wala kikupelekao mbio ila ni namna gani utapata radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa innahu la yadhillu Hadhaliliki man walaita, ulomtawalia, ulioyasimamia mambo yake, ulomkurubisha, ulomnusuru wewe, hadhaliliki. Kuteswa, kukoseshwa chakula, kukoseshwa taa, kupigwa mabomu si alama kwamba wewe watukiwa. La, kila mmoja ajiangalie ana jambo gani ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alipenda yeye alifurahia. Ukijiona kuna mambo ya Mwenyezi Mungu wewe wayafurahia sana, jua wewe Mungu akupenda. Wala yaizu man adaita, hapati izi, hapati utukufu, hapati raha yule ulompiga uadui, ulomfanyia uadui, yule ambaye kwamba kwako si kipenzi, hawezi kupata raha. Ndugu zangu,